Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Wao wanamuita Triple C Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, nyota aliyetawala soka la Tanzania, nyota aliyefanya mapenzi na mpira wa miguu katika ligi kuu ya Tanzania bara, nyota ambaye ukitaja miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kupita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wachezaji wa kigeni, basi Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama jina lake hautaliacha kulitaja, na iwapo hautalitaja basi utakuwa umeona jinsi mpira. Klabu ya Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Zambia Clatous Chota Chama ambaye amemaliza mkataba wake na klabu ya Simba hivi karibuni. Kiungo huyo Clatous Chota Chama amesaini mkataba wa miaka 2 kuwatumikia wananchi kuelekea msimu ujao katika mashindano mbalimbali watakayoshiriki Young Africans. Hii imekuja ni mara baada ya Clatous Chota Chama kukaa takriban misimu mitatu akitumikia Simba Sports Club, na msimu huu viongozi wameamua kuanza upya, wameamua kutengeneza Simba mpya, na hatimaye Chama Clatous aliwekwa mikononi mwa Mo Dewji ili kuweza kumaliza sakata lake na Simba Sports Club, lakini isivyo bahati Mo Dewji hatimaye Mo Dewji akafanya kama alivyofikiri yeye, akaona hakuna haja kumwongezea mkataba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na hatimaye Young Africans wao wanachekea chooni huku wakisubiri kubandika bango opposite na jengo la Simba Sports Club. Kumbuka nchini Hillside, na kupitia afisa habari Young Africans aliweka wazi ya kwamba tayari wameshaandaa bango kubwa ambalo wataliweka opposite na hiyo timu ambayo atakwenda kumsajili mchezaji huyo. Iwapo atakuwa akitoka tu nje, wanakutana naye akiwa amevalia jezi za Young Africans. Hii inakwenda kuwa ni historia nyingine, lakini inaweza ikawa ni mwendelezo wa kile ambacho wengi wamekuwa wakiamini kwamba mchezaji akitoka Young Africans akaenda Simba atafeli, au mchezaji akitoka Simba akaenda Young Africans atafeli. Kutokana na umri wa Mwamba Lusaka, bado anaweza akafanya kile ambacho wananchi wanakitarajia. Ama kama wewe ni shabiki Young Africans, usajili huu wa Mwamba Lusaka kutoka Simba kwenda Young Africans unaupa asilimia ngapi? Umefurahi? Haujafurahi? Chama angebaki kwenda timu nyingine tofauti na Young Africans ambao wapo kwenye piki ya hali ya juu. Na unadhani Chama Clatous pale Young Africans atapata dakika ngapi za kucheza? Kama shughuli kuna Stefan Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli, wote hao ni wachezaji vipenzi wa mashabiki wa Young Africans na wanachama, lakini pia kocha Miguel Gamondi.